Enyi vijana, jitahidini kuenda mkazo katika ibada, jitahidini katika ibada. Wabadiru quwwatakum, zikimbilieni nguvu mlizonazo katika kutii, kumtii Allah na kufanya ibada, kumwabudu Allah subhana. Jitahidini katika hilo. Waghtanimu shabibatakum, chukueni faida katika ujana. Vijana waulizeni wazee, waulizeni wazee. Wazee hawa kama alivyosema msemaji ambao akilaumu uzee wake ambao ujana aliutumia vibaya. Waulizeni wazee, bila shaka wazee baadhi leo hii wanasema ala laita shababu yaudi yawman fa ukhbirahu bima faala almashib, laiti ujana ungerudi siku moja nikaupa habari jinsi gani uzee mimi ulivyonifanya. Mzee anatamani kufanya ibada, mzee anatamani kusimama kisimamo kirefu, mzee anatamani kukaa muda mwingi kitako ili asome Qur'an, lakini tayari viungo vimekataa. Waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalq, yule ambaye tunampa umri tunamvunja vunja katika maumbile yake, mifupa imekataa, hawezi kukaa muda mrefu. Ewe kijana, ijtahidu, jitahidini vijana, tusighururike na dunia. Vijana wengi leo hii mipira, michezo, mambo ya kipuzi, vijana wa Kiislamu na wameathirika na kuwaiga watu wa Ulaya ambao nje ya Uislamu aslan, bali ni haramu kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, mayahudi na manasara msiwafanye ndio wapenzi, siwaige. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sheria ni haramu, akasema man tashabba biqaumin fahuwa minhum, anajifananisha na watu ni katika hao, kuonyesha ni haramu kumwiga kafir. Kwa shabab ambao ahlul ilm wanahusia shababu hasa, kwa sababu shabab bado unakuwa una nguvu, chukua fursa. Mwezi wa Ramadhani, shababu waliotangulia walikuwa na jitihada katika mwezi kama huu, walikuwa ni wingi wa ibada katika mwezi kama huu, na kila unapoendea mwishoni ndio jitihada inaongezeka, sio wanaendelea kulala. Walikuwa hivyo rahmatullahi alaihim ajmain. Ambao Imamu Abu Ishaq as-Sabi'i anasema wallahi ma marrat alayya laila, namwapa Allah wallah, anaambia shababu yeye ni mzee tayari, haupiti kwangu mimi usiku mmoja illa qara'tu fiha bi alfi aya, siku mmoja ndani ya usiku mmoja mimi nasoma aya 1000, ambaye ni mzee kipindi hicho anahusia wanafunzi. Kwa shababu, vijana, tanabba, yani hii dunia isikughururi. Muda wa ujana ni muda ambao ni mchache mno. Utashangaa tayari umekuwa mzee, halafu unaulaumu ujana nini imekufanya. Ambao Muhammad bin Yusuf rahimahullah akimsimulia mwalimu wao Sufyani Thauri rahmatullah alayhi, kana Sufyani Thauri yuqimuna wa yaqul shabab qumu ya shabab qumu ya shabab sallu in lam tusallu wa antum shabab famata. Enyi vijana simameni. Yuko ndani ya madrasa yake anaamsha vijana, simameni swalini. Kama hamswali sasa hivi mtasali lini? Sasa hivi huna jitihada ibada katika wakati wa usiku, unatarajia kwenye uzee ndio utafanya jitihada katika wakati wa usiku? Yaani kama hukuweza ujana, kwenye uzee usitegemee kwamba hilo litawezekana.